Pongezi nyote mliochukua fomu. UONGOZI ni MTEGO, mkiupata utegueni kama Lee Kuan Yew wa Singapore. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi ni Ibrahim Rajab. Mwitikio mkubwa wa kuchukua fomu ulioanza juzi unaleta matumaini kwamba ukifanyika mchujo usiokuwa na upendeleo wa kifedha, kidugu, kimaelekezo na kimamlaka, basi tutapata viongozi wazuri na nchi yetu inakwenda kuwa kama Singapore. Maendeleo yoyote yale huletwa na viongozi wenye maono na akili kubwa kuliko watu wanaowaongoza. Hata mchunga ng'ombe anatakiwa kuwa na akili kubwa zaidi ya ng'ombe anawachunga. Lazima ajue malisho mazuri yako wapi awapeleke ng'ombe wake. Huu ni uwezo wa kuona kesho kabla ya kesho, uwezo wa kuona maendeleo ya watu wako kabla hayajatokea, kama Mzee Lee Kuan Yew, waziri mkuu wa kwanza wa Singapore, aliyeona Singapore ikitoka dunia ya tatu kwenda dunia ya kwanza kabla ya kwenda. Waziri Mkuu Lee alifanya Singapore kuwa historia ya dunia. Pengine bila Lee wa Singapore wasingekuwa malofa kama malofa wengine tu, maana miaka ya 60 walikuwa masikini kama sisi tu. Lee alifanyaje? Nashauri kila aliyechukua fomu ya kuomba ridhaa ya kutuongoza kuanzia ngazi ya udiwani, ubunge mpaka uraisi, asome hiki kitabu alichokiandika Lee mwenyewe, kinaitwa From Third World to First, Singapore and the Asian Economic Boom. Kama hauna hiki kitabu, tuma shilingi 5,000 kwa M-Pesa 07 40 59 04 51. Nikutumie kwa PDF sasa hivi, usome ujiandae kutuvusha. Kumbuka, umbwa ndiye hutikisa mkia na sio mkia kutikisa umbwa. UONGOZI ni MTEGO, maana ukishindwa kuleta maendeleo, unaowaongoza wataumia. Cheers. Mwalimu Dennis Mpagaze, muhenga wa karne ya 21. Mimi ni Ibrahim Rajab na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.